Mtumishi wa Mungu na yeye anatokewa na Mungu Baba katika ulimwengu wa roho akiwa amelala, anafunga mkataba kuchunga wanadamu. Mungu anakaa ndani yake, anakuja na waponya wanadamu. Sema amina, mwana mfalme ZumaridiNews. Sema tena kanisa, amen. Wanafunguliwa, wanaponywa kwa sababu ni roho inayotenda, sio mwili. Na kama ni roho inayotenda sio mwili, basi hata hao wanaoabudu hao wanaoenda kusomea waache kabisa akili za kibinadamu kuongoza mwanadamu kwa akili zako za kwenda kukaa chini kwenye madawati unamsikiza mwanadamu, alafu unachukua ile elimu inakuja kwenye ufahamu wako, unakuja unasema Bwana amenitokea. Sema amina, mwana mfalme ZumaridiNews. Bwana ametokea. Sasa tukiangalia sasa, tukija kuangalia hao mitume wa Yesu, wamesomea wapi? Ufalme wa Mungu ndani ya mitume waliutoa kwa Kristo. Kristo Yesu alikuwa na ufalme wa Mungu ndani yake. Mitume wa Yesu walikuwa chini ya nani? Mitume wa Yesu walikuwa chini ya nani? Chini ya Yesu Kristo. Kwa ule ufalme wa Mungu uliokuwemo ndani ya Yesu Kristo aliwapa mitume wake. Mitume wakaweza kuinua hata kilema kwa sababu ya ule ufalme wa Mungu uliokaa ndani ya Yesu, na wao wakashuka chini ya Yesu wakajifunza ule ufalme wa Mungu ndani ya Yesu ukakaa kwao. Sema amina, mwana mfalme. Ndivyo ilivyo hata leo, wana mfalme ZumaridiNews. Watu wanaabudu Mungu kimwili, ndio maana vipande vikirushwa vinaingia, ndoa zinaharibika, vipande vinatupwa tu vinaingia. Yaani mtu anayeingia na kipande anaingia na kinamuumiza mpaka kinavuruga maisha yake, anasali na kijiko kipaumbele kanisani, lakini kipande kinatuma kinamuingia. Kama cha kumtoa kafara anatoka, kama cha kumpea uzima anakwenda. Wakati huo kanisani ni kiongozi, anatumia kipande cha kumuua. Unashangaa tumekaa, amekaa anaenda pale, anabadilishwa katika ulimwengu wa roho, anaweka fisi pale, yeye anaenda anatembea kwa miguu yake wakati anasali. Sema amina, Bwana mfalme ZumaridiNews. Hiyo yote ni kwa sababu ya kufungia kula neno lisiloongozwa na Mungu Baba. Sema amina, Bwana mfalme ZumaridiNews. Unakula kitu ambacho sio chenyewe, au unakutana mchungaji na yeye mchawi, na yeye mchawi ana nguvu za kishetani ndani yake, ana mailizi, amejiunga katika mitandao ya kishetani, halafu anakuja anaongoza. Sasa pale patakuwa na ulinzi gani? Kuna ulinzi wote ule. Lolote lile likipangwa na shetani linakufikia. Hakuna ulinzi wa aina yoyote. Sema amina, Bwana mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Kweli ya Mungu siku zote huwa inatukanwa. Kweli ya Mungu, naongea tena kwamba siku zote kweli ya Mungu huwa inainukiwa na kupondwa mawe, lakini ni kweli imekuja kuwakomboa na kuwaweka huru, lakini kweli hiyo inapingwa, na anayepinga sio mwanadamu, ni roho chafu ndani yake ndio inayopinga. Sema amina, mwana mfalme ZumaridiNews. Mara ya kwanza sisi walitupinga sana, hata sisi wanatupinga, lakini sasa hivi kuna uafadhali mkubwa. Sema amina, mwana mfalme ZumaridiNews. Lazima kieleweke. Dunia lazima imjue Mungu wa kweli, lazima mtambue Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, aliyewatumia kina Ibrahim, aliyewatumia kina Isaya, aliyewatumia kina Nuhu, kina nani, aliyetumia Yesu mfalme Daudi, ndiyo huyu leo, ndiyo huyu leo. Na kama hawaamini, angalia matendo. Huyu hapo amelala leo, hii ya pili, chini ya pili, ya pili, si ndio huyu ya pili, huyu ya pili aliyelala pale, wanaomhudumia ndio wanajua sasa.
Shida alionayo. Kiona wewe unaona kama kawaida, unayemhudumia. Huyo kipofu hii wiki ya 4. Mungu amefunga macho yake kwa sababu wiki ya 4 kapewa adhabu na Mungu. Sasa tumeshaona wapi kuona kanisa hata mtumishi anakosea alafu anapewa adhabu? Iko hapa duniani. Lakini kwenye Bible hakuna. Kwenye Bible hakuna. Sasa si wapo. Kina Yona hawakupigwa na Mungu. Kina Anania na Safira hawakupigwa na Mungu. Sasa walimkosea Mungu kwa habari ya utumishi wao. Kina Ezekieli hawakupigwa na Mungu. Sasa angalia leo huyo kipofu kapigwa na Mungu. Huyo amelazwa kabisa, hana uwezo wa kuinua, yani hana uwezo wote. Hebu unamhudumia huyu kuna nani? Unamhudumia Neema, kumlisha, kumfanyaje, kunini? Hebu njoo hapo usimulie. Maana hawa ndio wanamhudumia mtumishi wa Mungu. Tusimulieni sasa shida mnayoipata kwa mtumishi wa Mungu. Unabii huo alionao ndio umemfikisha hapo. Kalama kubwa ya kimungu ndani yake. Kaona ngoja nikutulize hivi nikunyooshe. Ukija kuinuka hapo utumikie vyema. Sema amina mwana. Hebu sema wewe. Wewe si unamhudumia vile na huyu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kunisimamisha hapa kueleza jinsi ambavyo mtumishi nabii wa Mfalme Zumaridi anavyopata shida. Hawezi kuinuka, hawezi kujigeuza, yani hawezi kufanya kitu chochote cha kibinadamu. Akitaka kugeuka anawajulisha kwamba anataka kugeuka, maana kuongea anaweza kiasi. Kwa hiyo mnamsogelea, mnamshika, tena tunamshika watu wanne mpaka hata watu sita kama tukimshindwa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tunamgeuza, akitaka kujisaidia vile vile tunamsaidia, anaweza kujisaidia. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Hata kulishwa hawezi kabisa, Kula hawezi kabisa.
Kula.
Kwa hiyo mpaka ulete chakula umsogezee, uanze kumlisha, kumwekea mdomoni kabisa, ndio aweze kukitafuna tafuna kiasi na kumeza. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami nakushukuru Mfalme.
Barikiwe na Mungu wa Zumaridi. Mbe na huyo. Ndio kuna mengine umeyasahau wewe.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema hii, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Ili ni fundisho kwangu na kwa wengine pia. Kwa ujumla, mtumishi wa Mungu hawezi kitu chochote, hata kuoga hawezi kitu chochote, yani anakaa amelala. Kuzingatia kwanza ni mzito, yani wakati wa kuja kumlisha anapata shida sana, hawezi kitu chochote, hata kupiga mswaki na mimi mwenyewe nampiga mswaki. Namshukuru Mfalme Zumaridi.